Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Leo tumerudi na mwigizaji maarufu sana ambaye anaitwa Alenga the Great. Nafikiri walio wengi Alenga the Great sio mgeni machoni kwao, lakini pia hata kwenye akili zao, kwa sababu ni mwigizaji ambaye ameshajizolea umaarufu hasa kwa kipindi hichi cha muda ambao tumeuacha hapa kidogo. Na mimi yule yule mtangazaji wako Moses King. Hiki ni kituo chako pendwa Moz Public TV. Kusubscribe, kulike, comment na kushare ni kwa muhimu sana kwa ajili ya kuzingatia update za wasanii na watu maarufu watakaokuwa wanafanyiwa vipindi hapa kupitia chaneli yetu ya Moz Public TV. Karibu sana kuendelea nasi mwanzo mpaka mwisho, ni kitu cha muhimu sana, lakini hakikisha umeshare na kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata vitu bora vitokapo hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Kaka, mambo vipi?
Ah, poa tu, habari za huko?
Salama bwana, kwema?
Ya, kwema kabisa.
Okay bwana, sofa mimi nafurahi sana kwanza kupiga na wewe story kwa siku ya leo bwana.
Yes. Ndio, ndio.
Na nikukaribishe tena kwenye Moz Public TV, karibu sana.
Asante sana, nimekaribia. Mhm.
Okay. Sawa bwana, mimi nataka tuzungumzie mambo fulani hivi ya industry kwa industry ambayo unaifanya ya movies.
Yep.
Nitaka kwanza kujua kwa nini ulichagua kuwa mwigizaji?
Ndio. Okay. Yes, mimi kusema ukweli kabisa mimi tokea zamani tu nilipenda kuigiza na nilipenda kuigiza kwa sababu niliona nina kitu ambacho ninaweza kukirudisha kwenye jamii. Mimi ni mtu ambaye waga napenda sana kufunza watu, yani watu wapate kujifunza kitu kutokana na mambo ambayo mimi nayofanya.
Okay. Kujifunza kupitia wewe.
So nikaona kwamba kitu ambacho kitakuwa rahisi kuweza kufikia watu itakuwa ni filamu.
Okay. Mhm.
So hapo hapo nafikiri kuna mtu tu ambaye aliniambia kwamba kama wewe unaweza kufundisha watu na wakafollow kitu ambacho unachokifanya, je, sasa wakikuwa wanakuangalia kila siku? Yeah, so nafikiri nikaanza mambo ya filamu na yani ni kitu ambacho kinakuwa tu kwangu rohoni mwangu, yani ni kitu ambacho nilianza tu zamani tu na ninakipenda sana, na hivyo ninafurahi sana watu wanazidi tu kuendelea kunitazama, watu wanazidi kunisupport mpaka sasa hivi.
Sawa kabisa. Poa, lakini sasa kwa gisi ulivyoanzaga kuigiza na movie yako kwanza, labda wewe kupost ilikuwa na mapokezi gani?
Yes.
Labda mtaani watu waliongea vitu gani kuhusiana na movie yako ya kwanza kabisa?
Yes. Movie ya kwanza nafikiri ilikuwa ya 2020.
Mhm. Okay.
Ya ndo nilianza kutoa filamu na hiyo filamu ilikuwa ni My Angel.
My Angel, okay.
Yaani ndo ambayo nilianza kuigiza na hivyo ilipokelewa kwa ustadi zaidi. Niliona watu waliweza kunipatia pongezi zangu, japokuwa kalikuwa ka short film, lakini iligusa mioyo ya watu.
Mhm. Yes.
Watu wakaniambia kwamba ndio unaweza fanya hii kazi, na mpaka sasa hivi bado nafanya hii kazi. So 2020 ndo nilipokelewa, nishaanza muda mrefu, lakini 2020 ndo ulikuwa mwanzo wa mafanikio na baraka katika industry ya filamu.
Okay. Sawa, kwa unavyoona sasa maendeleo yako, labda unajiona wapi kwenye ulikotoka na mpaka sasa?
Okay, maendeleo kwa sasa niseme kwamba ninaona ni makubwa, japokuwa haya maendeleo yana changamoto.
Mhm.
Kwanza kabisa nimepata watu ambao wanaweza kukaa na mimi kuweza kunishauri mambo gani ambayo naweza kuyafanikisha, yani mambo yangu nikikuwa ninayafanya, wananishauri, wananiambia kwamba okay, pita njia hii na ukipita njia hii utafanikisha hayo mambo. Kwanza kabisa nimepata hao watu wa kuweza kunishauri, yani watu wangu wa karibu. Cha pili nimeweza kuona mwitikio mkubwa kwenye hii tasnia. Unajua zamani ni mziki ndo ambayo ilikuwa imetawala, lakini sasa hivi tukiangalia sasa hivi pia ninaanza kuona filamu nazo pia zinaanza kukubalika hapa hapa hivi Marekani, unaona.
Mhm. Anza kutazama.
So hiyo ni moja ya sifa ambazo pia ninaanza kuona kwamba ndio kweli naweza fanya hiki kitu na kweli kikapendwa na watu. So hiyo ni mafanikio ambayo nimeweza kuyapata kwenye filamu, na pia japokuwa bado haijaanza kunilipa kivile, lakini ku interact na watu mi naona kwamba ni kitu kizuri tu, ile Watu kuja kupenda kazi zako na kuangalia filamu zako, ukiwatumia link wanaitikia kwa mwitikio mkubwa sana.
Mhm. Okay.
Yes.
Sawa. Bana, mimi nataka nizungumzie movie fulani hivi ambayo uliwahi kuigiza, kukawa kuna fulani ambao unatokelezea mzimu kama Kanumba hivi.
Ndio.
Ile sini bwana, niliona ilisambaa sana mtandaoni na watu kusema au tumepata Kanumba wa Marekani. Labda zile comment za watu za kufananisha wewe na Kanumba kwa ile story ambayo ulifanya au ile scene ambayo uliicheza kama Kanumba, ulijikiaje labda wewe?
Ndio. Okay, mimi niseme kwamba ninashukuru sana na pia niliuitikia kwa moyo mkunjufu. Mimi nasema sioni tatizo mtu kuweza kunilinganisha na mtu ambaye alifanya makubwa. Unaona, mtu akikulinganisha na mtu ambaye alishawahi kufanya makubwa, yani wewe mwenyewe unaona kweli unasogea sehemu fulani, unaona. So ile movie mimi sikuona vibaya watu kuweza kunilinganisha na mtu mwenye na Kanumba, unaona. So, mimi ninafurahi sana na mimi lengo langu sio kuona kwamba sio wao wanachukulia kwamba eti nafanya ili kumuiga Kanumba. Hapana, ninafanya vitu ili kesho na kesho kutwa nitakapo retire na mimi pia nasema kwamba watu pia waanze kuiga vitu kwangu mimi, unaona, sababu kila kitu kizuri lazima itakuwa tu na nani na mfananisho.
Okay.
Kuna mtu ambaye pia atakuja nyuma yangu atasema mimi nataka pia
Naambiwa anaigiza kama Alenga the Great.
kama Alenga the Great, hivyo hivyo ndo napenda.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi naona kazi zako zinapenya sana, lakini kuna kazi ambayo umeitoa siku hizi na kama wiki 2 kama sikosei, ambayo inaitwa Ndoa Ndoana. Hii movie bwana imezua gumzo sana, hasa kwenye sini zile za kitandani nini, mambo kama hayo. Nataka nijue moment au idea ya hii movie ilikuwa hivi na ilikujaje mpaka ukaamua uicheze kwa aina hii?
Yeah. Yeah, idea ya hii movie tulikutana hapa Houston. Nafikiri ni filamu ambayo sijaipangia kwa muda mrefu, lakini tulikuwa tu mimi hiki kitu kilikuwa tu ndani mwangu. Nilikuwa nasema kwamba nikipanga katika budget yangu ya mwaka lazima nitafanya kitu fulani. Na mimi napendaga kuwa msanii yule ambaye anakuwaga anabadilika kila wakati. Sitaki mtu anizoee tu kwenye hii angle.
Kwenye njia okay.
Hapana. So hii filamu tulikutana hapa mimi na Anzu, na tulikuwa tumekuja tu kusherehekea tu birthday ya Anzu hapa kwetu Houston. Lakini tunajua tena wasanii wakikutana, wasanii wawili watatu, ma ideas zinakujaga tu. Bro, sana, so lazima tuache tunafanya kitu. Mimi nikasema kwa sasa hivi nikakuwa kama mwenye nimejitenga, sitaki kufanya tena kitu. Lakini akanipusha akasema hapana, tumekutana wasanii, inabidi tufanye jambo. Okay, mimi nikalipitisha hilo swala na idea ikakuja, yani idea ambayo ilikuwa kwa muda mrefu ikakuja tu out from nowhere. Anzu akasema okay, mimi nikamwambia okay Anzu, hivi ni hivi na hivi, nataka hii story ikuwe na hivi hivi. Na sasa ndo akasema okay, mimi naweza kuiongezea manjonjo ili iweze kupendwa zaidi. Lakini mimi kwa sababu tunajua tena mimi ni yule mtu ambaye mimi mtoto wa mchungaji, kuna vitu ambavyo walikuwa napanga panga, kakuwa naona hivi vitu kama mbona vinanikujia tofauti kabisa, na nilikuwa najua kabisa nikifanya hivi I say jamii yangu ambayo inayonizunguka haitakubaliana na mimi, lazima hapa kutatokea kitu. Na ilikuwa moja kubwa ya changamoto ambayo sijawahi kupitia katika career yangu ya filamu.
Okay.
Yes, hii movie nilivyoishoot, kila kitu kilimkamilika. Sasa ilikuwa pale kwenye kuweza kuitoa pale, tukaitana chini watu wote ambao tuliotengeneza hii filamu, tukaitana chini, kaona okay, ndio hii filamu yote imekamilika. So ikakuwa sasa kwenye kuitoa sasa ili iweze kuwa nani public, lakini kwa sababu clip zilikuwa zishavuja zile behind the scenes za nini nikishika ile ya unaona, wakasema hii ndio muda sahihi ya kuweza kutoa hii kazi, na ndio hivyo ikatoka, na iliyotokea ndio hiyo tena, mimi mwenyewe ndio ambaye naijua mimi mwenyewe.
Okay. Nguo za ndani nini? Okay. Okay. Sawa. So far ulisema hiyo idea ilikuja labda fasta fasta mara baada ya nyinyi kukutana kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Anzu. Labda aliyoleta hiyo idea alikuwa ni nani?
Yanzu. Okay, aliyeileta hiyo idea kwanza, kwa sababu nilikuwa nimekutaniwa na vifaa, nilikuwa na ile nani ile
Ile nguo ya ndani.
ya ile nguo ya ndani ile.
Okay.
Sasa Anzu alivyoona ile nguo ya ndani akasema, hapa hivi tunaweza fanya jambo hapa." Mimi nikaanza kumwambia, "Unafikiria nini?" Okay, akanisimulia hiyo story. Akasema hivi ni hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema hapana, hapana, hatuwezi fanya hivi. Akasema, "Bro, tutafanya, tutafanya." Hivyo tulikuwa ndani ya chumba. Kulikuwa wanadada wawili ambao walikuwa sebuleni, alikuwa nani, Faima na Gift, walikuwa kule sebuleni.
Okay.
Akaniambia, "Hebu unaweza peleka hii nguo ya ndani ukapelekee kule sebuleni, tuone jinsi ambavyo watakavyo react." Unaona? So mimi nikafanya hivyo, nikaenda kule nani sebuleni. Kwanza walivyoona kwanza vile da, I say walishtuka sana. Ya walivyoona kwamba mimi nimeshika ile nguo ya ndani alafu ninaenda ninapelekea hivi. I say hawakupenda sana, lakini yani ilikuwa kind of funny vile, lakini kwao walichukulia kama
Kama serious.
yeah, serious kivile.
Mhm.
Lakini tulienda ndani tena, tukarudia tena ndani, tukapanga tena hiyo idea nzuri vizuri, then tulivyowapelekea sasa story ndo akasema, "Okay, yeah, that makes sense, tunaweza fanya hivyo." Na hapo hapo tukaanzana kuanza kushoot.
Sawa, idea ilikuja ghafla, lakini ulivyoelezwa unasema kwamba alikukuta una hiyo nguo ya ndani. Labda nataka kuelewa hiyo nguo ya ndani ulikutaniwa nayo kivipi?
Yes.
Ilikuwa ni ya nani au kwa nini wewe ulikutaniwa na hiyo nguo ya ndani?
Yeah, hiyo ni long story. Hiyo nguo ya ndani nimekuwa nayo ni miezi 4 sasa.
Oh, yeah?
Yeah, miezi 4. Ilikuwa mwaka jana ndo ambayo yani nilizinunua kwenye paketi. Kwanza haikuwa tu hiyo nani ya mweusi peke yake, zilikuwa nyingi tu.
Ilikuwa rangi tofauti tofauti.
Yeah, kulikuwa rangi tofauti tofauti.
Okay.
Unaona? Sasa siku ile nilikuwa nimepeleka zote kwa sababu tulikuwa tumebook nyumba. Sasa mimi nikapeleka manguo yangu yote, nikaona ah, sasa hii nitaiachia nini? Acha tu niweke tu ndani kwenye begi. So tulivyokuwa sasa kule, mimi kwanza sasa kupekua manguo yangu nikaziona sasa zote ziko kule ndani na ilikuwa kwenye paketi na zilikuwa kama ni packet kama no, zilikuwa nguo za ndani zaidi ya sita, zilikuwa sita, unaona, rangi tofauti tofauti.
Okay. Mhm.
So ile rangi ya nyeusi ndo ambayo ilipita, na sijui nilikuwa nayo kwa sababu gani sijajua, lakini nilikuwa tu nazo ndani kwenye closet yangu
Okay. Okay. Okay, sawa. Lakini pia nitapenda nijue hizo nguo labda ulivyozinunua ulikuwa unazinunua kwa ajili ya nani labda? Kuna mtu ambaye unanunulia au ni za kwako?
nguo za
Mhm.
Yeah, kuna kipindi fulani lakini ninaona kama ni
Funguka kwa ajili watu nafikiri watu watahitaji ukweli kuhusiana na gisi walivyo react na ile movie. Watu wengi walifikiria vibaya kutokana na gisi walikuwa wanaandika andika vitu mtandaoni, so ukivieleza itakuwa labda rahisi wao kuelewa pia kujua nini maana ya ile movie. Yes.
Yeah, ninaona aibu kuweza kusema hapa sasa hivi, lakini
Okay.
kusema ukweli,
Mhm.
kulikuwa na rafiki yangu wa kike ambaye out from nowhere tulikuwa tumeenda kwenye mall.
Mhm.
Yeah, tulikuwa tumeenda kwenye mall ile katika ile harakati ya kujipima akakutana na zile kulikuwa tu ziko tu like zipo tu ziko hang up kwenye manani zile manani.
Zimepangwa tu kwenye soko
Yeah. So akaanza kusema kwamba eti nimnunulie zile seti za nani,
za nguo za ndani.
yeah, za nguo za ndani. Akasema, ah, sasa mimi naweza kumnunulia like kumnunulia mwanamke nguo za ndani hivi na hivi, like hakukuwa na aibu.
Mhm.
Japokuwa alikuwa tu ni rafiki yangu tu wa kike tu kawaida tu nimnunulie.
Ambayo sio girlfriend.
Yeah, hapana.
Okay.
So mi nikaona kwamba huyu mtu amefikiria nini kuweza kuniuliza hivi kwamba nimnunulie nguo za ndani. Yeye pale pale akachukua tu bila nani hata mimi kujua.
Okay.
So ile katika harakati ya kwenda sasa kule kwenda kutoa sasa kulipa sasa, kaona tu ashaeka tu hapo hapo ndani na kila kitu kishahesabiwa.
Kulipi. Mhm. Oh, yeah.
Nasema hapa jamaa kweli amenizidi akili.
Okay.
So tulipokuwa ndani ya gari, jamaa sijui kama alifanya aje, akazisahau zile vitu ndani ya gari yangu.
Mm.
You know? So yeye akaenda vile na vile alivyoenda kule hakukumbuka tena kuweza kuniambia kwamba eti kama aliacha kitu ndani ya gari.
So mimi katika ile harakati ya kuweza kuchukua kunani kupekua gari yangu ndio nikakutana na ile nani ndani mule.
Hizo nguo zile.
Mimi tena sikuweza tena kutupa, nikazichukua ya nani na manguo zenye zilikuwa tu pale nikaziweka nani chumbani mule. So ndio zilikuwa chumbani mpaka sasa hivi na ziko tu mpaka sasa hivi.
Mhm. Oh, yeah.
Yes.
Okay, sawa. Ulituambia wewe ni mtoto wa mchungaji labda.
Yes.
Kutokana na hiyo situation ya hiyo movie watu walireact vibaya sana, wengine kuanza kusema mtoto wa mchungaji huyu mwenyewe anafanya vitu kama hivi, mbona mambo yani wakatoa matusi, waliotoa matusi, wengine kucheka, mambo kama hayo. Labda nataka kuchukulia sasa ile moment labda kwanza ya mtoto wa mchungaji, yani kule kanisani, lakini pia na jamii ambayo inakuzunguka ya karibu, walikuambia vitu gani au comment gani ambazo walizitoa kutokana na hiyo movie?
Yeah. Kwa kweli niseme kweli, hawakupenda. Kwanza zile video kuanza kuvuja, zilianza zile video za nani za nguo ya ndani zilivyovuja, akasema tunaona hivi vitu kwenye mtandao.
Mm.
Walienda kabisa kwenye vikao kabisa, akasema hapana, hatupendezi na hivi vitu. Ya kwanza hiyo. Ya pili tena kuja tena kutoka mimi nikifanya I say nikifanya ile mambo ya wanaume ile ya wakasema hapana, wewe kijana sasa this is too much.
Okay. Okay. Mhm.
Unaona? Kwanza ilikuwa kwenye kwaya, niliitwa kwenye kikao kwayani, wakaniambia hivi na hivi, wewe mambo yako tutapeleka kwenye baraza la kanisa.
Okay.
So baraza la kanisa likaniita kikaoni, likaongea na mimi So kwa sababu kuigiza ni kitu ambacho kiko ndani ya roho yangu.
Okay.
Kwa hiyo tuliendeshana na wazee pale, tukakuwa tunabishana bishana, lakini mwisho wa siku wazee ni wazee. Tulivyomaliza kikao, mimi nikaona kwamba kama maji yashamwagika, acha tu nitoe movie tu, unaona.
Okay.
So nilivyotoa movie kwenye kanisa nikasimamishwa kidogo,
Okay. Ukatengwa.
mpaka sasa hivi nimesimamishwa.
Okay.
So kwa kweli community na kanisa nzima haikupendezwa, na mpaka sasa hivi hawajapendezwa na ile movie, unaona. So sasa hivi niseme kwamba nasema kwamba nimeona nani makosa yangu, na hivyo mimi ni kijana mtoto wao, nilikuwa naomba tu wanisamee, maana kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma tu ili niweze tu kufanya lile jambo, lakini sasa hivi nimeweza kukaa chini na nimeweza kuona kwamba kuna vitu ambavyo mimi ninavyofanya vinaumiza watu fulani, unaona.
Mhm. Okay. Mhm.
So na katika kanuni ya Ukristo ukiona kwamba kuna kitu ambacho kuna kitu ambacho unafanya alafu kinaumiza watu fulani, so ni bora lile jambo uweze kuliacha ili uweze kufanya kitu ambacho kitakachokuwa sahihi, unaona.
Watu wataelekana.
So ni jambo ambalo nimelifikiria, na hivyo nitaenda kuomba msamaha kanisani, na yote ambayo niliweza kufanya nitaomba waweze kunisamehe.
Okay.
Yes.
Sawa, lakini huo ni upande wa kanisa. Nataka nizungumzie kuhusiana na familia pia.
Yes.
Wewe ni mzee, wewe ni mtoto wa mzee wa kanisa au mtoto wa pasta. Labda tukiachana na maneno ya kanisani, kwa mzee wako labda ambaye ndiyo pasta sasa, kuna vitu gani labda ambavyo alikuambia wewe kama mtoto wake ambaye ni mhusika wa kitendo ambacho hakikupendwa na watu kanisani na watu wanaokuzunguka?
Yeah, kwa kweli kama nani mzee wangu tena pastor anaisimamia kanisa, yeye ndo alikuwa yani alihuzunika sana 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 na kile kitendo ambacho mimi nilijisikia kwamba ninajisikia fahari kuweza kuonekana kwa watu, lakini yeye kama mzazi alijisikia aibu, unaona.
Okay. Mhm. Okay.
Na pia aliweza kuniketisha chini, akaanza kuniambia kwamba yani mambo ambayo unayofanya nilianza vizuri, lakini kwenye napoelekea I said naenda kuboronga zaidi.
Okay.
So hakupendezwa nayo, lakini hakuweza kunidhihaki.
Mhm.
Alisema tu ananiweka tu mikononi mwa Mungu. Yeah, hakuweza kunidhihaki, lakini kule kwenye kanisa kule ndo kwenye wazee walimuita chini na pia wakaniita mimi chini, ndo akazungumza sana na mimi sasa.
Okay. Sawa.
Yes.
Oh, lakini baada ya hapo kuna watu ambao ni wasanii wenzako wa gospel, lakini pia wa movie na wengineo tofauti tofauti.
Lakini nataka niongelee kuhusiana na situation ambayo alikwenda kuiandika mtu wa kanisa mwenzako ambaye ni Jacob Ezra, ambao watu walikuwa wanamzoea kumuita Mandy Classic.
Ndio.
Yes, nafikiri aliandika kwamba yale ambayo aliandika Bwana Ezra. Kwako wewe labda uliyachukuliaje na kipi ambacho ulijifunza kutokana na yale maneno yake?
Ndio. Yes. Kuna kitu kimoja ambacho kwanza mimi simlaumu yeye mtumishi wa Mungu. Ni kwamba ambacho walikiona sicho ndicho ambacho kilikuwa kinatendeka.
Okay.
Unaona? Ukikumbuka zaidi, walikuwa wanafikiri kwamba mimi nimemzawadia na mpenzi wangu zawadi ya Valentine.
Ndo moment ambayo ilianzaga hii.
Yes. Wao ndio walikuwa wanafikiri hivyo. Lakini kinyume chake ilikuwa ni project ndio ambayo ilikuwa inakuja ya movie. So yeye alichukua tu conclusion tu pale ya kusema kwamba bana, kwa hivi vitu ambavyo tunavyoona kwenye mitandao sio vizuri, sio vizuri. Unaona? Lakini mimi nilikaa kimya nikamrespond nikasema kwamba okay, nimekusikia mtumishi. Kwa sababu mimi ninajijua mimi mwenyewe kuna kitu ambacho kinakuja. Na pia kiupande mwingine naweza sema kwamba unajua kuna wale watu ambao wanaweza kuwa ukifanya kitu kibaya ndo wanakuwa sasa haraka kuweza kurespond.
Okay.
Lakini pale ambapo unapokuwa unafanya kitu kizuri watu hawasemi, wanakaa kimya.
Nzuri. Wanakaa kimya tu.
Sasa sijui kama inakuwa tatizo gani. Unaona, nilielewa na kile ndo kitu ambacho niliweza kujifunza kipindi kile. Unaona, kwa sababu nimefanya kitu kibaya ndo watu sasa wanaanza sasa kuja kunishambulia. Unaona, lakini pale ambapo ninapofanya kitu kizuri, ninatoa movie za maadili, ninafanya movie nzuri, hawasemi. Unaona, so mimi ambacho tu nitakachowashauri tu ni kwamba pale mtu anapofanya vizuri, mnaweza pia
Akupe japo hata pongezi zako basi.
mkasema kuliko tu mtu anafanya tu vibaya na hapo hapo unaweza kupanic. Ndio.
Anza kulia. Okay.
Yes.
Poa sana, lakini kuna video nyingine ambayo uliweka status wewe, ulikuwa unaangalia, sijui ilikuwa ni picha ya Eliza, na watu wakawa wanasema oh, Alenga anamtamani Eliza, mambo yakaongeleka mengi sana. Lakini bwana, mimi nafurahia kwa sababu niko na wewe hapa, na nafikiri wengi wanatamani kujua situation zote hizo, labda ukweli uko wapi, na kwa sababu tuko na wewe ambaye ni mhusika, ningeomba watu wakuwa wanafafanuliwa kwa ajili ya kuelewa zaidi kitu gani ambacho ulikuwa unalenga na why ukawa unaangalia picha ya Eliza kama vile unaizumu, yani vitu kama hivyo. Kuna nini labda ambacho ulikuwa unafikiria kwa Eliza?
I say hiyo video ni ya zamani sana, niseme hivyo. Ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka jana.
Okay.
Ya kipindi kile nilikuwa Arizona na nilikuwa na ndugu yangu Anzu. So unajua mimi na Anzu tukikutana always inakuwa ni mavibe tu.
Yeah.
Unaona? Na ukiangalia vizuri ile video, yeye Anzu ndio mwenye aliniambia, kuna huyu mwanamke huyu nakuwa namtamani huyu mwanamke.
Oh, yeah.
Yeye ndo alisema hivyo.
Okay.
Sasa niliposikia hivyo, nikasema mwanamke gani huyo? Nipatie kwanza simu niangalie. So nilivyochukua simu yake kumbe yeye akanirekodi nikiwa ninamwangalia. Lakini sio kwamba eti ni kweli mimi nilikuwa namtamani huyo mwanamke, hapana, nilikuwa napita pita tu kuangalia mwanamke ambaye yeye Anzu aliniambia kwamba anakuwa anamtamani.
Watu wakareact labda ulikuwa una mzungu wa kumtamani bwana.
Ya watu ndio wakaanza kuniact vile, lakini sio kweli.
Okay.
Yes.
Okay, sawa, lakini tunataka tujue urafiki wako wewe na Anzu unauchukulia kwa uzito kiasi gani?
Yes. Okay. Urafiki wangu mimi na Anzu ni wa muda mrefu sana.
Okay.
Na sasa hivi umevuka mipaka, sasa hivi ni kama ndugu yangu. Unaona? Sasa hivi hata mtu yeyote ambaye anayetufuatilia atakuwa anasema, je, hao wawili ni mandugu? Lakini ni kwa sababu ya ile chemistry ya pamoja ambayo tumejengea. Kwa sasa hivi huwezi kumuona Anzu ye peke yake, ni lazima utakuwa na utaniona mimi pia. Unaona?
So Anzu ni ndugu yangu na hivyo ni watu ambao tuko na vibe tukikutana. Na mimi niseme kwamba wanasema kwamba ndege wafananao ndio huruka pamoja. Na mimi niseme kwamba yani mimi na Anzu I say tunaendana sana kwa sababu mimi waga ni mpole sana. Kwa maisha ya kawaida mimi nakuwaga mtu mpole sana na mtu cool sana. Lakini yeye Anzu ni mtu ambaye waga anapenda kuongea sana, mtu ambaye anachangamsha sana. Kwa hiyo mtu mpole na mtu ambaye waga anachangamsha sana, mtu pia waga anapenda kuongea sana, wakikutana I say waga wana form urafiki ambao ni wa kifani, yani sio wa kulinganishwa, kwa sababu pale ambapo mmoja wetu amekasirika, for example mimi nimekasirika, yeye atakuwa na njia nzuri, yani atatafuta njia nzuri ya kuweza kuja kuniambia na kuanza kuongea, japokuwa ataongea sana, lakini ataongea kwenye the way ya kusema kwamba huyu ni rafiki yangu, japokuwa Gwage anaongea sana, lakini anajua ile njia nzuri ya kuweza kuongea na mimi, unaona.
Okay. Nakusuluhisha.
Na pia hatukwagi watu wa like huyu akiongea mimi ninaongea, hapana, hiyo inakuwa vibaya sana. Kwa hiyo akiongea mimi waga ninakaa kimya ninamsikiliza. Mimi nikiongea yeye pia anakaa kimya ananisikiliza.
Nakusikiliza.
Hivyo.
Poa bwana, mimi kuna kitu kingine ambacho nahitaji kufahamu zaidi ni kuhusiana na kuhusishwa kutoka kimapenzi na Fahima, lakini pia na Hamisa. Tunataka tupate ukweli zaidi kutokana na hizo situation au na hizo tuhuma ambazo unaambiwa kwamba wewe unatoka na hao wanawake. Tupatie ukweli zaidi ili watazamaji wengi wapate manufaiko kupitia Moz Public TV.
Ni hatari. Okay, hapo sipendagi sana kuweza kuzungumzia maisha yangu ya mahusiano, lakini kwa sababu watu wanapenda kujua, ya acha tu niweze kusema.
Okay.
Yeah, ni kwamba mimi kwa sasa hivi niko kwenye mahusiano. Na mahusiano sasa hivi, mahusiano yangu yanajulikana, kila mtu anayajua. Mimi niko kwenye mahusiano na Faima sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo unaponiambia Hamisa ni kama nakushangaa vile. Nakushangaa.
Ni tuhuma za mitandaoni bana, tunaona mambo mengi.
Yeah, Hamisa sitaki kumuongelea mabaya au kumuongelea vibaya, lakini nafikiri tu ni muda wake tu umeisha.
Okay. Okay.
Basi kama muda wake umeisha, anakaa pembeni, tunaendelea na watu wengine.
Natamani nijue malengo yenu ni yapi kwenye mahusiano yenu.
I say, kwanza yeye ni mwanamke ambaye ananisupport sana. Kwa hiyo mimi kuhusiana na mambo ya movie, anasupport sana kipaji changu. Na ndio maana kwenye ile filamu nilimuweka. Unaona? Na hakunaga kitu kizuri ambapo unakuta mwanamke ambaye uko naye anakusupport 100%.
Okay.
Japokuwa hata provide hela, lakini ukileta idea zako kwake anasema yes baby, we have to do this, fanya hivi. I mean, kinakuwa ni kitu cha faraja sana. Yes, na yeye ni mwanamke ambaye amejaliwa hicho kipaji.
Okay.
Waga ananisukuma sana kwenye kufanya mambo mazuri. Ndio maana nampenda sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa bwana, mimi natamani nisikie ujumbe. Natamani nisikie ukimtumia ujumbe kupitia Moz Public TV kuhusiana na upendo wako kwake.
Okay, my love, mimi nakupenda sana na usisikilize watu wa mitandao. Watu wa mitandao watasema asubuhi, lakini usiku watalala. So nakushukuru tu sana kwa kuweza kuendelea kuwa na mimi. Wewe utakuwa ni wangu tu daima milele na milele.
Okay. Poa, nadhani ujumbe umemfikia bila shaka. Sawa bwana, mipango yako ya movie sasa ikoje baada ya wewe kuona hii movie imereactiwa vibaya hasa kwa upande wa kanisa? Tukiachana labda kwa watu baki, kuna wengi walichukulia kama fani, wengine wakakuona kama vile yani kila mtu akatoa tafsiri yake kadri alivyoelewa, lakini tunataka sasa tujue kwa upande wako una mpango gani labda wa kuendeleza kazi yako ya movie?
Yes, mpango kwanza kwa mwaka huu niseme kwamba ni mpango ambao ni mkubwa sana, na hivyo mwaka huu utakuwa ni mwaka ambao tokea nianze filamu utakuwa ni mwaka ambao nitafanya kazi kama full time.
Okay.
Yes, japokuwa nilikuwa nafanya kama ilikuwa ni part time, lakini mwaka huu utakuwa ni full time kwa sababu ya mipango ambayo nilikuwa nayo tokea awali. Kwanza mwezi wa 5 kama sijakosea, nitakuwa location tena kuweza kuigiza nyingine filamu, na mwaka huu niko na mpango wa kuweza kushirikisha watu wakubwa wakubwa.
Okay.
Watu wakubwa, nikisema watu wakubwa ni wale watu ambao pia wanauelewa na hii industry ya filamu, unaona. Kwa mipango ni kwamba nimekutana na watu ambao, yani nimechukua watu ambao ni vigogo.
Okay.
Nimepata director ambaye atakuwa anani, yani tunasaidiana katika kufanya hii kazi ya filamu, unaona.
Okay.
So kiufupi nina timu. Hiyo timu kwa sasa hivi inaanza kupangilia mambo yangu, hatua gani ambazo niweze kuchukua na hatua zipi ambazo sistahili kuchukua, kwa sababu niseme sasa hivi kwa sanaa hapa hivi Marekani, yani sasa hivi ndio anaanza sasa kupatiwa sasa kipaumbele kuliko zamani, unaona.
Yeah.
Sasa hivi watu wengi wanapenda kuwa waigizaji sana, na mimi sibagui, ninamkaribisha mtu yoyote yule kufanya kazi na mimi, unaona. So mwaka huu niseme tu mambo makubwa yanakuja, na nyie mkae mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja.
Okay.
Yes.
Safi sana. Mimi ningependa kujua kuhusiana na waigizaji wenzio, labda una chemistry gani na wao ukiachana na Anzu, wale wengine ambao wana makundi zao au wanaigiza movie zao binafsi, maongezi yakoje kati yako wewe na wao?
Yes. Kusema ukweli waigizaji, yani tumekosa ushirikiano. Tumekosa ushirikiano na sijui niseme kwa sababu gani, lakini watu wako busy sana na kazi zao. Yani kila mtu anaona ule umimi. Mimi ninaweza, mimi ninaweza, yani hataki kushirikiana na mtu mwingine. Na mimi ni msanii wa kwanza ambaye ninapenda kushirikiana na watu na wasanii wenzangu. Na mimi ndio msanii ambaye nimeshirikiana na wasanii wengi.
Okay.
Kwa wasanii wote hapa Marekani, mimi ndo ambaye nimeshirikiana na wasanii wengi hapa Marekani.
Sawa.
Tatizo inakuja pale ambapo kila mtu anataka yani kila mtu anajiona yeye ndo mwenye anaweza, mwingine hawezi. Kwamba nikimshirikisha huyu mimi, yeye ndo mwenye atakayeonekana sana, mimi sitaonekana. Unaona? Na hiyo imekuwa ni tatizo kubwa, na hii ni experience ambayo pia nimeweza ku experience mwaka jana nilivyokuwa ninaandaa filamu yangu. Kiukweli nilikuwa na watu wengi ambao nilitaka kuweza kuwashirikisha kwenye ile filamu, lakini walini disappoint kwa sababu sehemu ambazo walizokuwa wanapangiwa kuweza kucheza wakaanza kusema kwamba eti hawawezi cheza nani, yani hawawezi kuspend muda wao kuja kucheza ka part ambako ni kadogo. So walini disappoint sana. Mimi mwenyewe nikasema kwamba yani mimi ninakuwa na moyo wa kuweza kushirikisha watu, lakini watu wao wenyewe hawapendi.
Kuwashirikisha, vunja moyo. Yes.
Yes, unaona. Na ilinifunza tu vitu vingi tu, na nikasema kwamba kama ndo tutakavyoendelea hivi, yani kila mtu kujiona yeye mbinafsi, hataki kushirikiana na watu, basi nafikiri tutakuwa na njia ndefu sana, long way to go.
Okay.
Yes, kwa sababu hakuna tasnia nzuri bila kushirikiana.
Oh yeah, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Poa bwana, mimi nafikiri mengi tumeyaongea, lakini kujua ratiba ya movie ni kitu muhimu sana. Nafikiri wengi wameshajua kwamba ukweli uko wapi kutokana na Alenga the Great, lakini tungependa sasa tujue kuhusiana na kile ambacho unachotarajia labda kwa movie ambayo itakayokuja itakuwa movie ya aina gani na inaweza ikatoka lini, kwa kuwa umeshasema mwezi wa 5 unaweza ukaingia location na ukasema mwaka huu utafanya kazi kama full time. Watu wategemee labda lini hiyo movie inaweza ikaja kukamilika ili watu waisubirie kwa hamu.
Yes. Kwa sasa hivi nimechukua mpango mpya kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba katika mwaka huu itakuwa ni kufanya movie full time.
Okay.
Nimekuja na mbinu mpya kusema kwamba nataka kufanya sasa mambo ambayo, yani filamu ambayo itakayofuatiliwa kwa the long long time.
Okay.
Kwa hiyo nimeamua kuja na nani na episode.
Oh, my episode, okay.
Yes, na episode huwaga inafuatiliwa kwa muda mrefu sana. Kwa mwezi wa 5 nikiingia location itakuwa ni filamu sasa, nitakuwa ninashoot sasa filamu ambayo itakayofuatiliwa kwa muda mrefu sana ambayo ni episode. Na hivyo yeah, tuko tu nani tayari tu kuweza kuipokea hiyo kazi, maana najua tu ni kazi nzuri sana, nimeshirikisha yani kwa sasa hivi nishaongea na wasanii kama zaidi ya 5 hivi ambao wanajulikana. Yes. Yeah, na wengine watu ambao wanakuwa kwenye mtandao tu. Wengi wao ni maarufu.
Okay.
So tukue tu nani tayari tu kupokea hiyo kazi, na itatoka nafikiri itakuwa by July au August hivi. Yeah.
Okay. Sawa bwana, si tuseme tu asante sana, tumeshukuru kwa madini hayo na ukweli uliokwenda kutupatia kuhusiana na moment ya hii miezi iliyopita kuhusiana na movie yako, lakini pia tukupe hongera kwa kazi unayoifanya kwa sababu watu wanaanza kuzingatia sasa hivi, na of course mtu akimtaja Alenga the Great ni wachache sana ambao wanaweza kusema tumjui hapo, yani inamaanisha jina linazidi kukua.
Yeah. Yeah.
So kuachie muda labda uzungumzie na mashabiki zako na wale wote ambao wanahitaji kuona kazi zako, waambie unapatikana wapi, watakusearch kwenye mitandao gani ili wapate kuona kazi zako.
Yes, kwa kweli mimi niseme kwamba asante sana, asanteni sana kwa kuweza kuendelea kunifuatilia kazi zangu. Mimi napatikana sehemu zote tu. YouTube niko Alenga the Great Films, Instagram niko Alenga the Great, Facebook ni hivyo hivyo, pia TikTok pia ni hivyo hivyo Alenga the Great. So nashukuruni sana kwa kuweza kuendelea kunifuatilia. Najua mimi kuweza kufika hapa ni support yenu, na nisingefika hapa bila nyinyi. So nitaendelea kuwashukuru siku baada ya siku mpaka pale nitakapoenda kufikia malengo, maana malengo yangu ni makubwa sana. Hivyo kuweza kufikia hayo malengo makubwa, ninahitaji nyinyi shabiki zangu, shabiki wa Alenga the Great, muweze kunisupport kwa chochote kile.
Yes.
Yeah, mimi nashukuru sana tu.
Okay, bana, hivi ndo tunakwenda kukamilisha kipindi chetu. Tulikuwa na Alenga the Great. Mtangazaji alikuwa ni Moses King hapa hapa kwenye Moz Public TV, ambao ni kituo bora kabisa kinakuletea mambo tofauti tofauti ya wasanii na watu ma celebrity hapa Marekani, lakini pia na sehemu zingine tofauti. Bwana, kusubscribe ni kwa muhimu sana, like, comment na kushare, lakini pia nikukumbushe tu YouTube channel mpya ambayo imefunguliwa na Moz Films, ambayo tunaposti filamu zetu pale. Ukienda kusubscribe utakuwa pia umefanya kitu cha muhimu. Na sasa hivi kuna postiwa movie ambayo inaitwa Uko ni Kwangu. Ukienda pale kusearch utaipata na utaburudika vya kutosha, lakini pia soon kuna kitu kinakuja, utakwenda kukiona mwenyewe na utaamini kile kinachopostiwa kule. Asante sana, tunashukuru, hatuna la ziada, tukutakie siku njema.
Asante sana.
Yep.